Hakika changamoto kubwa sana ya kufanya biashara Tanzania, na hata wenzetu kwa wanajua, sio ishu za kikodi, ni haya mambo mengine ya ukiritimba. Kuna mwingine amesema bureaucracy. Bureaucracy ni urasimu, ni utaratibu, lakini kuna urasimu usiotakikana, usio wa lazima, ukiritimba. Unafika ofisini unaambia uje kesho, uje kesho kutwa, kalete hiki, leo sema bado hiki na bado na kingine na bado na hiki. Kwa nini usimwambie mtu 1 2 3, vyote vinakuwa moja? Na kwa sababu kesho atakuletea mwenyewe, usiseme tena kuna kitu kingine anadaiwa, kwa sababu umemwelekeza mwenyewe. Haya ndiyo mambo tunasema hatuyataki, kwa sababu ndio yanapelekea sasa watu wanasema kuanza kufanya biashara Tanzania ni ngumu, inachukua miezi na miezi hata mwaka mtu kuanzisha biashara. Na ndio maana tunaona sasa Tanzania tuna biashara nyingi sana zisizo rasmi, na matokeo yake ni nini? Ndio sasa unakuja kukuta sasa wengine tunalalamika kwamba kodi, kodi, kwa sababu TRA atakapokuja kukagua biashara yako ambayo umeanzisha sio rasmi, yeye atajua, hata kama umeanzisha jana, atajua tayari wewe ulianzisha mwaka juzi, kwa hiyo ulikuwa unakwepa kodi, kwa hiyo lazima upigwe penalty. Matokeo yake tunasema labda ni kodi, sio kodi, ni haya mambo ambayo sio muhimu katika kusaidia ukuaji wa biashara. Na ndio maana sasa katika hii ripoti tunaona sasa issues, mambo ambayo yanapelekea watu kuto kurasimisha biashara zao, shughuli zao, ambayo ndio sasa yanapelekea kuja na hizo NTBs. Sasa sisi kama wizara tunaosimamia sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, tunadhani kuna haja ya kujielimisha kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo, nashukuru ITC, lakini pia na wananchi kwa ujumla wake, kwamba tupate taarifa sahihi kutoka kwa wadau hawa muhimu, nini tuyafanye ili kuweka mazingira bora ya ufanyaji biashara Tanzania. Na sasa kazi kubwa tunapovutia wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini hasa sana tuwawekee mazingira wezeshi wafanyabiashara au wawekezaji wa ndani, kwa sababu hawa ndio tuna uhakika wa leo na kesho na kesho kutwa.
Cha kwanza, quality and standard compliance bado ni changamoto. Cha pili, packaging bado imeendelea kuwa ni changamoto. Lakini cha tatu ni hizo procedural obstacles, bureaucracy, delay na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa hayo machache, ni imani yetu kwamba tafiti hii itatoa sasa mwanga kwa mamlaka mbalimbali, sekta ya umma na sekta ya binafsi, kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kuaddress hizo issue za quality policy, kuaddress hizo issue za procedural obstacles na vitu kama hivyo. Endapo tutaweza kufanya hivyo, potential ya export potential ya nchi yetu ni bilioni 2 kwa mujibu wa tafiti tulioifanya na data calculation ni 2 billion US dollar by the year 2024. However, karibia dola milioni 688 itakuwa untapped kwa sababu ya vikwazo hivyo. Kwa hiyo kama tutaweza kutoa hivyo vikwazo, maana yake tutaweza ku unlock the national potential kwenye uwezo wa kuweza kuexport.